Linaanzia nje ya ofisi. Hapa kuna huyu mwamba, huyu mwamba hapa ni ombaomba. Sasa akiwa kwenye harakati za kuombaomba, ghafla inapita kapo. Inapita kapo inataka ingie humu ndani ofisini, ila kabla haijaingia inajisogeza kwa huyu mwamba ili iweze kumsanifu. Sasa huyu dada akawa anamwambia mwamba, unanuka unanuka, na umewezaje kukaa kwenye hii ofisi hapa nje? Jamaa akamjibu, naomba nisaidie dada yangu, yani njaa inaniuma kichizi, yani naomba nisaidie hata nile tu yani. Bwana wa huyu dada akasema, subiri, umesema haujala siku ngapi? Aya, ngoja nikupe hela sasa. Jamaa kwa dharau akatoa akachukua shilingi 100, afu akamrushia mshikaji kwa dharau, afu akasimama, wakawa wanamdharau mshikaji na kumsanifu, akapiga tano pale, afu akajikataa. Mshikaji akabaki tu pale akiwa anasikitika. Ndo dunia ilivyo mwamba, kaza usije ukafinywa na wachai wa himaya hii. Aya, bila kusahau huyu jamaa ombaomba anaitwa Jaydan. Sasa humu ndani kuna aka kadada kanaitwa Cassandra. Aka kadada kameajiriwa kwenye hii ofisi kwa ajili ya kumhudumia huyu mwamba, yani mishe za chai na vitu kama hivyo. Ila huyu mwamba akawa anaruka nako aka kadada Cassandra kishikaji, yani mpaka mke wake akamfuma. Oya, sio poa wanangu. Sasa mke wake alipomfuma akawa amepaniki, so akatoka nje akiwa ana wivu yani, si unaelewa eh? Sasa mke wake alichoamua kufanya ni kuhakikisha huyu mme wake na yeye anamtengenezea wivu. Kwa hiyo akamfata huyu ombaomba afu akamrushia kitita. Oya, sio poa. Sasa alivyomrushia kitita, mwamba anashangaa tu, maokoto. Afu akamwambia nenda kanunue nguo kali nzuri upendeze, alafu kesho uje kwenye nyumba namba 1000 utanikuta pale. Afu baada ya hapo akamuuliza jina, yule ombaomba akamtajia jina lake. So baada ya hapo huyu dada akajikataa. Huku nyuma mwamba amini yani, oya, leo nimeokota dodo mwanangu, akaliweka kwa pani, sio poa, kesho sio mbali. Sasa anaonekana huyu dada akiwa anamimina mvinyo, afu sikukutajia jina la huyu dada. Huyu dada anaitwa Angel. Ghafla akaingia yule mwamba ombaomba akiwa ametupia ile mbaya. Angela anatoa macho tu yani, aamini huyu ndo yule mwamba ombaomba. Kweli pata pesa mwanangu uanze kuishi. Bila kupoteza muda, Angela akamkaribisha mshikaji Jaydan, afu baada ya hapo akampanga mchongo mzima. Hasa mchongo ulikuwaje? Angela alikuwa anataka amtumie yule jamaa ombaomba Jaydan kwa ajili ya kumfanya bwana wake amuonee wivu. Kwa hiyo akamwambia anaomba awe kama mtu wake wa karibu, yani kama mtu fulani ambaye atakuwa anamsaidia, anampa company pale nyumbani ili tu bwana wake aweze kumuonea wivu. Jamaa mwanzoni alikuwa kama anataka akatae hivi. Angela akamkazia akamwambia, wewe usijali, kama kuhusu maokoto mimi nitakupa maokoto yoyote yale unayotaka yale, ila naomba tu nisaidie katika hili jambo. Asa huyu mwamba akafikiria, ila mwishoni akaja kukubali, akasema hilo halina shida, kama kuna maokoto basi mimi nafanya kitu chochote kile, mimi nipo tayari kusaidia kuhakikisha nasababisha mme wako anakuonea wivu. Haya, niambie, kazi tunaanza lini, leo au kesho? Angela akamwambia kazi tunaanza kesho, na kesho tutaanzia jikoni. Aya, sio kazi kupata kazi, ila ni kazi kutafuta kazi. Kesho ikafika, Jaydan akaanza kazi yake. Muda huu wapo mazingira ya jikoni sasa, kulishana nini. Ghafla bwana wake akatokea. Mwamba amefula kinoma, yani ametoa macho kama kabanwa na mlango yani. Mke wake Angela akamtambulisha kwamba huyu hapa anaitwa Jaydan, atakuwa ananisaidia kazi za hapa nyumbani na atakuwa ananigea company kila siku yani. Mwamba hakupaniki wala nini, ila tu akawa anatoa masharti. Akamwambia Jaydan kwamba yeye chakula chake cha usiku inabidi kiwe kinaandalia mapema kabisa yani, na apikiwe chakula kizuri kilichoiva kama anachopikiwa na mke wake. Jaydan akamwambia hilo halina shida kabisa bosi, huku akiwa anamshika mke wake ili mradi tu amuumize moyo. Jamaa alikuwa hajali wala nini, akaamua ajikatae tu kuingia zake chumbani. Huku nyuma wakapigana 5, wakasema kweli tumemweza, tumempa wivu aisee. Siku ya pili yake mwamba akomi, bado yupo na Cassandra. Sasa leo sio ofisini tena. Sasa leo yani wameamua watoke nje, yani wanapeana utamu tu. Mwamba akawa anamwambia Sandra kwamba mke wake amemletea mtu pale nyumbani, kwamba anafanya ili amuumize moyo. Sandra akawa anamwambia wewe usijali, Yaani wewe hata kama akiwa anafanya chochote kile ili akufanye wewe uone wivu, wewe achana naye, wewe upo na mimi, yaani mimi nakupa utamu tu. Mwamba akasema ndio maana nakupenda sana Sandra, mtoto wa Kinyakyusa wewe, yaani wewe siwezi kuja kukuacha. Upande wa pili, upande wa Angela, penzi linanoga. Oya, sio poa, penzi la kuigiza, lakini mambo ni bwerere. Wakawa wanafanya vitu vingi kwa pamoja, wanashirikiana kazi kwa pamoja, yani walizoeana kichizi, yani kiasi kwamba mpaka Angela akaanza kuzimika, yani akaanza kumuelewa Mwamba kiukweli ukweli, yani sio kuigiza tena. Oya, na muda mwingi akawa anautumia na mshikaji tu, yani wanapiga mastori nini. Oya. Sasa hapa Angela akawa anamuomba msamaha Jaydan, akawa anamwambia mwanzo mimi sikufikiria kabisa utakuwa hivi, mwanzo nilikutreat vibaya sana pale mwanzoni, umeona, so naomba unisamehe sana, najihisi mkosaji yani kwa kukufanyia madharau kama yale mwanzoni, kwa kuwa tu ulikuwa ombaomba, lakini nisijue leo ndo umekuja kunisaidia katika shida yangu. Nilikupatia hela lakini ungeweza kuondoka, lakini ukaweza kuja na kunisaidia. Yaani asante sana kwa hilo. Kweli never judge a books by its cover. Mimi nilijaji hivyo mapema. Samahani sana Jaydan. Jaydan akamwambia wewe usijali, wewe usijali, mimi nishakusamehe. Afu hivi ni vitu vidogo sana. Mimi binafsi nashukuru sana kwa kunibadilishia maisha yangu kwa nafasi fulani, kwa sababu bila wewe mimi bado ningekuwa kule naombaomba. Sasa Angela akamtumia bwana yake meseji kwamba anatoka anaenda kununua baadhi ya mahitaji, huku Mwamba akachukua fursa sasa. Sasa trip hii sio nje tena, akaamua amchukue Sandra amlete nyumbani kwake. Oya, huyu Sandra ni wa moto, amemwekea nini mwanetu kweli? So jamaa akamchukua Sandra mpaka nyumbani kwake. Ile wanaanza tu wanataka waanze kupiga show, ghafla Angela akatokea na Jaydan. Kumbe hawakuondoka bwana, ulikuwa mtego. Asa Angela kuingia akasema ha ha, yani we mwanaume ni malaya sana yani. Yani mmeanza kufanya mapenzi yenu huko ofisini mkaona haitoshi, mkaamua mje kufanyia hapa nyumbani yani. Yani we mwanaume sikutegemea kabisa yani. Yani mimi nilikuwa nafanya hivi vyote ili nikuonyeshe wivu, lakini wewe hujapata wivu wala nini. Yani ndo kwanza unaanza kuniletea huyo Sandra hapa nyumbani. Bwana wake akasema ah, ngoja ngoja ngoja. Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa unaigiza na huyu ombaomba kwamba mpo wapenzi ili uniumize mimi nipate jealous. Basi kumbe na wewe ni mke wa ombaomba tu, una lolote lile. Jaydan akawaka akamwambia, sikia wewe, acha kumfanyia vitu kama hivyo mke wako, huyu anahitaji heshima kama mke, ila vitu unavyofanya sio. Mwamba akajibu, wewe homeless unasema nini wewe? Wewe si ndio ulikuwa unaombaomba mia mia kule? Angela akaja juu, wewe sikia wewe baba, sitaki umwite huyu jamaa homeless tena. Yaani wewe kama umeshindwa, naomba tu uondoke na huo umalaya wako, na pia naomba umheshimu huyu jamaa. Ha, naona umeamua kuwa mke wa homeless mazima. Sawa, ndiyo mimi ni mke wa homeless. Wewe unataka nini? Wewe ni mwanaume gani ambaye huwezi kumheshimu mke wako? Na tena kwa sasa hivi nachotaka kukwambia hapo, wewe ni bora uondoke tu, kwa sababu hata hii nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi ni mke wa homeless, lakini mwenye nyumba yake. Wewe unataka mimi niondoke wakati unajua mimi sina sehemu ya kukaa? Hela zangu zote nilizitumia kwa Sandra. Jaydan akaja juu, Mwamba umeambiwa uondoke, kama vipi nenda. Sandra, Sandra, vipi vipi, si tunaenda kukaa kwako eh? Ah, mimi nilikuwa na wewe kwa sababu ulikuwa una pesa tu. Sasa hivi hauna hela, siwezi nikaa na wewe. Sandra akajiachia, Mwamba akabaki haelewi afanye nini yani. Da, hivyo akaamua amfukuzie tu Sandra kwa nyuma. Jaydan akamgeukia Angela akamwambia, bila shaka naona kazi yangu imeisha, mimi acha nijikatae. Anataka kuondoka, Angela akamshika mkono akamwambia Jaydan, ujue mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ni kweli nilikuomba unisaidie Kama kazi, nitakulipa pesa ili mimi niweze kujua hatima ya mimi na mme wangu. Ndiyo kazi yako imeisha, lakini kiukweli Jaydan, mimi nimetokea kukupenda, yani nina hisia juu yako. Naona kabisa wewe ndo mwanaume sahihi kwangu ambaye unaweza ukawa na mimi maisha yangu yote. Jaydan hakuladha damu, akamshika mkono mtoto akamwambia, mimi mwenyewe nakupenda sana yani, so siwezi nikakuacha. So kama vipi twenzetu deti, na leo iwe official date ya kwanza kabisa ya mahusiano yetu. So ndo kihivyo kimzaamzaa tu mshikaji kutoka kwenye uombaomba akammiliki mchumba, afu mtoto ni mkali kichizi yani. Sasa yule mwamba akabaki tu hana kwa kwenda yani. So kalma ikawa inamtesa, akaa tu mshikaji huko nje yani, haelewi. Hapa ndo kwa mwisho wa movie yetu. Oyawe, weka comment mwanangu, movie umeionaje? Umeona? Mimi hapa naitwa Chonks wanangu. Twende kwa pamoja. Usisahau kusubscribe wanangu, kulike, kushare na vitu kama hivyo.